Hey, hello. Mume wangu uko wapi? Utachelewa kurudi? Naomba uwahi basi hapa nyumbani mume wangu tafadhali. Aya, sawa.
Nampenda mikumwacha ng'o, nampenda mikumwacha ng'o, ah, ah, nampenda mikumwacha ng'o, nampenda.
Mimi mwenzio na njaa.
Una njaa sana.
Eh.
Mbona mimi chakula nishaandaa tayari.
Ya maswala nile sasa. Na njaa kweli yani.
Lakini kuna surprise niliyokuandalia.
Surprise tena? Surprise gani hiyo?
Ndio utaiona sasa.
Ni nzuri? Basi sawa.
Sase.
Usha.
It's the kids, baby.
Habibi, habibi, habibi taal, habibi, habibi, mimi niko tayari, na kama ikibidi tuanze safari, tumwite shahidi, shahidi jamaa.
Eti laifu ni kama mlima, mlima Kilimanjaro, wezi panda ukiwa China, labda uje Ngarenaro. Jamani ya Viola,
jamani ya Viola,
amependwa na mama,
amependwa na mama.
Jamani ya Viola,
jamani ya Viola,
ana nyota kali sana,
ana nyota kali sana.
Basi natosha. Jamani.
Yaani hapa ndo sasa nilikuwa nimesha, yani ndo mzuko ulikuwa umeshaamka sasa nianze kucheza.
Ilikuwa vizuri mama yangu, uko vizuri.
Ila umenikatisha.
Nikwambie kitu sawa? Uko vizuri tu yani. Umecheza mpaka hapa nimehisi kama niko dunia ya saba hivi yani. Say.
Kajua hata dunia kuna mbili, kumbe ya saba tu.
Afu wewe. Cha mambo yako. Haya basi.
Okay. Mimi chakula tayari.
Okay basi sasa.
Hebu niambie.
Ndio maana nakupenda sana wewe mama.
Na ndo nipende hivyo.
Kila sekta imetimia.
We.
Kweli.
Okay, asante. Sasa unaanza kula ndo utakula au utakula ndo ule?
Acha wewe. Kama ambavyo nimekumisi. Naomba nile kwanza afu ndo nitakuja kula baadaye. Hebu subiri kwanza.
Subiri. Wajibu wa mwanamke
au sio?
Ni kumkea mumewe.
Ah, mama utaniua wewe. Jamani. See.
Let's go.
Sasa bosi, nyumba kama ulivyoiona, nyumba ipo vizuri. Ipo vizuri na Na kama umeingia ndani vizuri, umeangalia vizuri ndani na umeona kila kitu kipo vizuri. Yaani ni wewe tu kuhamia.
Sawa sawa.
Ndio bosi.
Nyumba hii nimeipenda.
Ndio bosi.
Hii nyumba nimeipenda, ni nzuri, inavutia.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa kwa hiyo pesa ulioiomba bwana dalali, hiyo pesa iliyoombwa hiyo hapana.
Ndio bosi.
Maana nilihitaji kuwe kuna fensi, alafu sijazoea kukanyaga na vumbi, si unajua. Unaona hapo vumbi, naona. Alafu nilikuuliza mle ndani sawa pako mazingira mazuri. IC vipi? Ipo?
IC ipo na ni nzima. IC nzima, kila kitu ni nzima kabisa.
Nzima. Inafanya kazi.
Yaani ni wewe bosi wangu tu, yaani ni wewe tu.
Na choo cha ndani?
Choo kipo vizuri. Kipo vizuri kama ulivyoona, kipo vizuri.
So unajua bwana, sisi watu wazito bwana, tuhitaji huu upo ndani, sijui mara umebanwa mambo fulani tena uanze kukimbia kimbia unahangaika, hapana. Sasa unihakikishie.
Ndio bosi.
Unajua bwana, tumefanya muda mrefu kazi na ninakuamini.
Ndio bosi. Naam.
Ninakuamini kabisa. Ila kwa ile pesa iliyoombwa, ni uongo kwa sababu hii yenyewe itatakiwa mimi nibadilishe. Hapo mazingira hayo itatakiwa nitanue hivi yani pafumuliwe.
Ipo vizuri hii nyumba. Yaani ipo vizuri.
Sasa bwana dalali, ni sawa, nimefurahi na nimeshukuru na ninakuamini, na ndio maana unanipatia vitu vizuri kama hivi.
Ndio bosi.
Kwa bwana, kwenye ile pesa ni uongo, labda tufanye milioni 50.
Ndio. Milioni 50.
Kwenye hii nyumba hii tufanye milioni 50.
Ongeza basi hata hiyo milioni 5 bosi.
Hapana. Jiksamu yenyewe hii bado
Sawa bosi. Sasa hiyo milioni 50 nadhani itafaa.
itafaa.
Ndio.
Kwa hiyo labda twende tukafanye huo muamala wa hiyo pesa ipatikane, ili kusudi mimi hapa nipamiliki kabisa moja kwa moja.
Ndio. Sawa bosi. Ndio.
Yani kabisa.
Ndio bosi.
Sasa mimi nafikiri tunaweza tukaondoka sasa.
Ndio. Ah, sawa bosi. Na sasa hivi nimepokea simu. Kuna mtu nataka nikamdai. Ngoja niingie maeneo alafu nikutoetoe kidogo, tutazungumza.
Sawa bwana, nashukuru sana, nashukuru.
Ndio bosi.
Sababu wewe bwana
Ndio.
umezoea bwana pesa zako bwana, sijui wewe una
Ah, hapana bosi, si unajua wanadamu unawakopesha lakini kulipa.
Baby, nikwambie kitu.
Niambie.
Yaani kati ya siku ambazo umenifurahisha sawa. Leo umenifurahisha sana.
We.
Kweli yani. Yaani nimefurahi sana. Unaona? Yaani
Sasa hivi si unanisifia hivi. Sasa ole wako unisaliti au uniumize moyo wangu. Kiukweli utanijua mimi ni nani.
jamani mai, kwa uniamini?
Nakuamini lakini sasa si ndo nakupatia tahadhari hiyo.
Nikwambie kitu sawa? Yaani mimi kiukweli kutoka moyoni sawa? Nahitaji siku moja uwe mke wangu. Mimi nahitaji mapenzi yetu yasiishie hapa tu. Nahitaji mwisho wa siku mimi na wewe tuwe kama mke na mume.
Ni wewe mwenyewe tu utakavyoamua.
Kwa hauniamini?
Nakuamini ndio maana nakwambia hivi ni wewe mwenyewe.
Maana unavyozungumza hivi inaonekana kama vile huniamini.
Hapana, wazo lako ni amri kwangu, kwa hiyo sina budi kukubali.
Kweli? Hebu nienda kidogo, kuna zawadi nataka nikupatie. Aya, naomba ufumbe macho.
Kufumba macho tena?
Kwa hauniamini?
Usije ukaja kunitoa figo hapa.
Niamini basi mama yangu.
Haya.
Mlima Meru kanifikisha, yani hujaisha tamwezi. Kama penzi lako latisha, yani ni mwiko liekeki.
Karibu.
Asante dada, naona huduma ya chakula hapa ni vizuri.
Fanya haraka mchukulie na chai ya maziwa.
Asante, karibu chakula.
Unasikia?
Abe.
Kachukua na chai ya maziwa. Fanya haraka mteja sio anakaa hivi.
Sawa dada.
Odi. Odi Mamaxi.
Abe, karibu.
Asante. Upo?
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Niambie.
Safi.
Habari za saizi?
Nzuri, mambo.
Poa, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo za hapa.
Nzuri, karibu.
Vipi rafiki yangu, mbona umepoa sana?
Ndugu yangu, yani hapa nilipo namwaza tu mwanangu.
Ndio. Anaendeleaje huko aliko?
Sijajua ila nilikuwa na mpango wa kwenda kesho.
Sawa. Na mimi ndo nimefika hapa sasa nikuulize unaenda saa ngapi lini?
Kesho nilikuwa na mpango niende kwenye mida ya saa 2.
Saa 2. Sawa, na ndio maana nimekuja hapa. Maana nimeona kimya. Mambo mengine sasa hapa.
Safi tu ndugu yangu.
Shemeji yetu yupo lakini.
Hamna shemeji hapa.
Kwa hiyo ishakataa kabisa.
Hapana, mimi mambo ya wanaume hamna. Haya bwana.
Sawa, kwa hiyo kesho.
Kesho twende.
Poa, nicheki basi saa 1 hivyo ili nijiandae nije nikupitie, sawa?
Mimi nitakupigia. Nitakupigia simu.
Haina shida, ngoja mimi niondoke sasa.
Haina shida, ngoja nikutoe kidogo.
Sawa.
Tajiri, nakuona umechukua nyumba kali sana.
Kweli? Mbona naona kama kawaida? Unajua
Nikakali kanang'aa, kako vizuri sana.
vitu vidogo vidogo hivyo.
Sawa.
Ndio hivyo bwana, tupo kwenye ulimwengu tunajaribu kupambana pambana. Kwa hiyo tunapokuwa tumepata vitu vizuri kama hivyo, ni muda wa kuvitumia.
Vipi kuhusiana na yule mdada uliyomsimamisha ile siku?
Yule dada ni kweli nilichukua namba yake ya simu, tulianza kuwasiliana. Baada ya kuanza kuwasiliana alinielewa. Baada ya kunielewa yule dada, na ndio maana nataka nikuchukue rafiki yangu, tumetoka mbali, twende kwenye ule mji kwa ajili ya kwenda kumposa yule binti. Au unasemaje rafiki yangu?
Ni sawa lakini sina mapamba yale ya kung'aa, si unajua.
Mavazi yasikupe shida. Mtu mzito kama mimi umekaa na mimi hapo, tulia. Nitakuchukua nikupeleke kwa mafundi pale, kutengenezee bonge la suti. Wewe ni bosi bwana. Yaani ukiwa na mimi wewe ni tajiri. Wow, ndoa shaka.
Asante sana. Kweli bwana.
Tena kwaje? Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Wema. Sasa kwema.
Nzuri za huko kwenu?
Ah, ni nzuri tu. Wapi tena huko?
Naenda kwangu, nimetoka kwa Max hapo kumuona, kumuulizia habari ya kijana wake.
Ah, yule Max yule. Oh.
Hivi mmeshaenda kumuona?
Bado hatujaenda. Bado. Sema mdau wetu tulikuwa tunamshauri sana achane na wanafunzi lakini hakutaka kutuelewa.
Lakini ni rafiki yenu, inabidi mkamuone.
Oh, basi sawa. Kwani anamaliza miaka mingapi?
30.
30 michache. Ingekuwa hata 70 lakini angetoka tu, nini msela wetu atatokuja.
Ni rafiki yenu.
Atakuja tu. Ni rafiki yetu ndio.
Hebu fanyeni mpango mkamuone basi, ni rafiki yenu yule.
Tulipata
Aya, poa basi.
Umefika wapi? Nisubiri hapo hapo barabarani nakuja kukuchukua. Haya. Dada.
Abe.
Ngoja nikamchukue.
Amefika mgeni? Haya, nenda kampokee.
Haya.
Ngoja tumsubirie mgeni anayekuja.
Acha tumsubiri.
Asante.
Dada, huyu hapa ndo mgeni mwenyewe. Baby, huyu hapa ndo dada yangu na huyu hapa rafiki yake dada, na maana naye ni dada yangu vile vile. Karibu sana.
Karibu shemu.
Asante shemeji. Shemeji, shikamoo.
Marahaba shemeji yangu, jambo.
Jambo. Shemeji, shikamoo.
Ama kweli nimeamini dunia ni duara. Shemeji yako nani? Eh? Wewe shemeji yako nani? Mimi ni shemeji yako? Kwa kweli rafiki yangu nisamehe sana. Huyu hapa mimi nimeshangaa, sawa? Anakuja hapa anasema sijui mara shemeji shikamoo. Mimi sio shemeji yake, mimi ni mtu wake, unaona. Na tumeahidiana miadi mingi mno. Ameniahidi nitakuoa, nitakupeleka kwetu. Nashangaa tena nafika hapa, sijui ni ugeni gani sasa huu. Eh? Eti tena anasema shemeji shikamoo. Yaani hapo amejizima data. Hivyo na akili kweli umo kichwani? Eh? Wewe sina kuuliza. Wewe. Eh? Eti shemeji, wewe shemeji yako nani? Ama kweli vijana sasa hivi wameharibika. Yaani bila taibu, bila haya, eti shemeji shikamoo. Kwa hiyo leo umejizima data na umenisahau kabisa, sio? Ama kweli shida. Kaangalie sura imekashuka. Muone mshenzi mkubwa wewe. Bado umesubiri nini? Bado umesubiri nini hapa kwetu? Ndio umeamua kuja kunizalisha mbele ya dada zangu.
Hapana, achana na huyo.
Naomba upishe hapa nyumbani kwetu.
Nisikilize dakika moja tu, dakika moja tu.
Huna yaani siwezi hata kukusikiliza, naomba.